Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Amma baad, ndugu watazamaji wa idhaa ya televisheni ya Horizon, karibuni tena katika tanbihi ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Alhamdulillahi ala ni'mati lislam, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema ya Uislamu. Alhamdulillahi ala ni'mati shahri Ramadhan, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa neema hii ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndugu yangu Muislamu, wewe ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuwezesha kuona mwezi huu mtukufu wa Ramadhani na kukuwezesha kuifunga, fanya bidii uweze kupata fadhila nyingi ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuandalia na kutuwekea katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam pia ametuahidi thawabu nyingi ambazo tunazipata katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mojawapo ya hadithi ambazo ningependa tukumbuke siku ya leo ni fadhila za kumfuturisha mtu aliyefunga. Amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man fattara saiman kana lahu mithlu ajrihi ghaira annahu la yanqusu min ajri saim shay'a. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kutuhimiza tuweze kufuturishana katika mwezi mtukufu wa Ramadhani amesema, man fattara saiman, atakayemfuturisha mtu ambaye amefunga, basi kana lahu, basi atakuwa na ujira mithlu ajrihi, mfano wa ujira anayopata yule mwenye kufunga. Lakini asiogope mwenye kufunga kuwa akifuturishwa na Muislamu mwenzake kuwa saumu yake ama ujira wake utakuwa umepunguka. Mtume sallallahu alaihi wasallam hapa amesema kuwa wewe mwenye kumfuturisha huyu ambaye amefunga, basi utapata ujira sawa na yule mwenye kufunga, lakini yule mwenye kufunga hatopata hasara yoyote kuwa ujira wake umepungua. Kwa hivyo wewe mwenye kufuturisha utakuwa na ujira wako wa saumu yako umefunga, na zaidi ya hapo utapata ujira wa yule ambaye uliyemfuturisha, lakini yule uliyemfuturisha hatokuwa na hasara yoyote. Kwa hivyo ndugu yako Muislamu akikualika ama akikufuturisha, usiogope uone kuwa mimi akinifuturisha huyu atachukua ujira wangu. La, yeye atapata ujira wake na wewe utapata ujira wako. Na hapa tunapozungumzia juu ya kufuturishana, labda huonekana au mtu anaweza kuona mimi ni maskini au sina uwezo. Hiyo hadithi ni kwa wale ambao wana uwezo, wanaweza kuwaalika watu na kuwafuturisha. Lakini jawabu lililo sawa ni kuwa sio hiyo. Haina maana hapa kufuturisha ni lazima umwalike mtu, umwandalie chakula cha hali ya juu mpaka ale ashibe. La, bali hata ukimpa glasi ya maji au chupa ya maji au hata ukimpa tende moja, pale anapofungua mwadhini utaandikiwa kuwa umemfuturisha. Na ndugu yangu Muislamu, utaona katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, Waislamu wanaojua fadhila za kufuturishana basi hufanya bidii kuwasaidia wenzao kufuturu. Hata kama unamuona mwenzako ana uwezo, lakini unampa kitu kidogo kile ulichonacho, sio ukae kando pale, una vyakula vyako, una maji yako na tende zako, umejikalia unakula peke yako, unajiharibia au unakosa thawabu ambazo ziko waziwazi. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema hizo thawabu utazipata na wala hautakuwa umepunguza katika ujira wa yule mwenye kufunga au yule ambaye umemfuturisha kwa lolote. Na ukiangalia hapa utaona ni kama kuwa Ramadhani pia inatupa sisi mafunzo, tadrib, training ya kuwa wakarimu, kuwa tunapenda kushirikiana na wenzetu katika kile ambacho tunakula. Ni tabia ya Muislamu kuwa mkarimu, ni tabia ya Muislamu kuweza kushirikiana na wenzake katika kile ambacho alichonacho. Na pia ukiangalia inaingia katika chini ya mafuhumu ya hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu linafsihi, kuwa hatoamini mmoja wenu ama imani ya mmoja wetu haijakamilika isipokuwa ampendee ndugu yake kile anachojipendea wewe mwenyewe. Hebu fikiria ndugu yangu Muislamu, wewe umefunga kisha labda huna kitu cha kufungua nacho mwadhini. Akija mtu akupe kitu cha kufungua mwadhini, utahisi vipi? Labda huna chakula, akija mtu akupe chakula, utahisi vipi? Basi na wewe mfikirie ndugu yako Muislamu, unapompa kitu cha kufungulia mwadhini au cha kufuturu nacho au cha kula daku nacho, yeye anahisi vipi? Basi hivyo hivyo vile wewe unavyohisi furaha, na yeye ndivyo anavyohisi furaha. Na pia inazidisha mahaba. Katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuhimiza na kutuambia katika kupeana zawadi, kupeana vitu kunazidisha mahaba baina yetu. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, katika tanbihi ya leo tunakumbushana fadhila za kuweza kufuturishana. Ukimfuturisha mwenzako aliyefunga utapata ujira sawa na ujira wake bila ya yeye kupungukiwa na ujira wake. Na hii ndio tanbihi yetu ya leo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.